Mashabiki, wageni waalikwa, lakini pia wanachama ambao walikuwa hapa kwenye ukumbi wa Julius Nyerere International hapa wameshuhudia mkutano ukiwa umemalizika. Mama, habari yako?
Safi.
Hongera bana, umepewa zawadi, lakini pia ulikuwa hapa kusikiliza ajenda za mkutano mkuu. Kitu gani ambacho umeondoka nacho kwenye mkutano wa 2020-24?
Mimi nilichoondoka nacho kusema kweli, nampongeza Mo kwa kila mtu kabeba 60,000 mkononi, ambacho kitu hakijai kutokea. Tunamwombea kila la heri, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, azidi kutuendelea kutupa hiki kama kitu zaidi ya hiki.
Asante sana mama.
Asante.
Sawa, ni wanachama wakiwa wanaondoka mara baada ya mkutano mkuu wa mwaka kukamilika. Yuko hapa Shabani wa Mpira Pesa na yeye atazungumza mawili matatu.
Watu wangu wote wapate chakula. Bizai Bizai, mambo ya tajiri hayo.
Tajiri
Tajiri huyo. Unamkataje tajiri kama hivi?
Tuone tajiri kaeka nini?
60,000 kwenye boksi humo.
Tuone.
Zawadi kutoka kwa tajiri 60,000 eh. Yaani kila mwanachama so supu, uje supu hata 1000 unapata.
Tajiri ametoa zawadi.
Hii 60,000, 60,000.
Tajiri katoa zawadi.
Hii 60,000. Hata unamkataje tajiri kama huyo?
Tajiri akitoa bilioni 7 pale.
Baadaye watu wanaifanya kulalamika. Umeelewa Bizai? Watu wanalalamika. Kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mkutano umeenda vizuri na tunashukuru Mwenyezi Mungu kikao chetu kimeenda salama, lakini nimependa watu wamefanya utaratibu wote kila sehemu baada ya kuingia, na watu wameingia ndani wamesikiliza utulivu, na nimsifie mzee wangu mzee Shaweji. Kwa sababu kuna watu wengine kwenye swala la mambo ya kizungu walikuwa waelewi, lakini kasimama mwanachama kweli. Simba klabu kubwa na ina watu ambao waelewa. Mzee Shaweji kaulizia vipengele ambao watu walikuwa waelewi na tumefafanuliwa vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumpongeze zaidi na Mwenyezi Mungu amweke miaka yote, ikiwezekana sio 100, sababu ukiwa miaka 100 unakuwa mkongwe, miaka 3000 Mohamed Dewji, na vizazi vyetu vimkute huyu Mohamed Dewji katika swala lolote. Kwanza katuunganisha wana Simba, lakini la pili tumeingia katika mkutano huu tumepata zawadi ya kufungia mwaka, gifti ya uhakika, sio gifti ya supu zisizoeleweka.
Shabani, ulizungumza, kuna kauli yako moja kwamba wao wakishinda mechi tano ukatu kichwa, lakini naye wao wakasema nyie hamwezi kutoboa mechi tano. Yametimia?
Simba tumeshinda mechi 5.
Za ligi.
Kwenye matukio ya kufungwa, tukio moja tu ndio baya katika mpira, la kufungwa peke yake. Simba tumeshinda mechi 4, tumetoka sare moja, hatujadondosha pointi 3. Hiyo ndio kupoteza, hatujafungwa.
Hiyo hamjafungwa.
Ukipiga hesabu katika vilabu vilivyofungwa, Simba haijafungwa kwenye mechi 5. Simba tumeshinda mechi 4, tumetoka sare mechi moja. Kwa hiyo mtu akisema kwamba tumefungwa mchezo mmoja, huyo mtu akili zake sio sawa sawa.
Hamwezi kushinda mechi zote tano.
Tumeshinda mechi 5. Tuna point 13, tuna magoli 12. Kwa hiyo nani Simba kamfunga? Hatujafungwa. Kwa hiyo huwezi kusema Simba amepoteza game. Simba tumeshinda mechi 4, tumetoka sare moja. Kwa hiyo kufungwa ndio ambako tungesema Simba kashinda mechi 4 kafungwa mmoja. Lakini Simba kashinda mechi 4 katoka sare mechi moja kachukua pointi moja na goli vile vile. Sasa huwezi kusema kafungwa. Mimi niseme wana Simba tutulie. Kuna watu wanatengenezwa vidudu mtu pembeni. Nadhani leo tajiri kaona hilo. Tuache maneno na propaganda za watu wa pembeni. Simba timu yetu na tuipambanie mpaka mwisho. Timu yetu bora. Kuna watu wanapandikizwa ionekane timu yetu imefanya vibaya. Na ili siku ile tu baada ya kumaliza mechi tumeona kuna watu wengi wamezungumza. Wewe uwezo kuona mapenzi na Simba, tumecheza mechi 4 tumeshinda. Mechi moja tu unaanza golikipa hafai, sijui nani hafai. Hivyo vitu tuvipinge kabisa. Tena hasa hasa nyinyi waandishi wa habari, naomba hawa watu wanaozungumza haya maneno achaneni nao, wanaharibu tasnia yenu ya habari kwa sababu wanalopoka kwenye mambo ya ovyo. Chukueni vitu vilivyokuwa vya msingi. Unapozungumzia mpira leo umezungumziwa mpira, kuna viongozi wa serikali wote hapa ndani. Kwa hiyo nchi inahitaji kuwa na amani. Mtu anapozungumza maneno ya kuwapapulisha wenzao, ina maana vile vile anavunja amani ya nchi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu anasisitiza nchi iwe na amani. Anapozungumzia mtu lugha ya uchonganishi, huyo mtu inabidi lazima achukuliwe hatua. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kilichobakia kila mtu arudi kwenye nafasi yake. Mechi ya Kochi tumeambulia pointi 1, twende kupambana mechi ya tarehe 19 ili tuweze kupata ushindi, na kila mtu zawadi yake tarehe 19 aje nayo Benjamin Mkapa.
Shukrani.
Nashukuru sana.